Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niweze kuweka mbele yako jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 ya kanuni za kudumu za Bunge na kwa sababu ya muda nitaomba nisiisome. Mheshimiwa Spika, taasisi ya TAWA iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi walitoa tangazo la nafasi za ajira 351, 3 za udereva, nafasi 200 za Conservative Rangers na nafasi 145 za matechnician. Kati ya vigezo vya waombaji au kigezo muhimu kwa waombaji wote hawa 351 ilikuwa ni wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Yaani wewe na umri wa miaka 25 kushuka chini. Na katika vigezo vingine, kwa mfano kwenye udereva anatakiwa awe na vyeti vyote vya VETA na leseni, lakini awe na uzoefu wa mwaka mmoja wa udereva. Lakini kwenye hivi vingine wanatakiwa kuwa na vyeti vya maliasili ambavyo vyeti hivi unaweza kuwa na certificate, diploma au degree. Mheshimiwa Spika, kwa elimu yetu ya kawaida kabisa, mwanafunzi anamaliza kidato cha 4 akiwa na miaka 18, lakini akienda mpaka form 6 ana miaka 20, na akiingia chuoni manake kama ni certificate anaweza kumaliza na miaka 21, 22, na akienda mpaka degree manake ni miaka 23 mpaka 24. Mheshimiwa Spika, waombaji wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Sasa ukizingatia nafasi hizi waga zinatangazwa kwa uchache, wahitimu tulionao kule nje ni wengi, lakini nafasi hizi huwa zinatolewa baada ya muda mrefu sana. Matangazo haya mara ya mwisho yametangazwa Mheshimiwa Spika ni muda mrefu, mpaka juzi ndo limetangazwa. Sasa ukiruhusu kupitia kanuni hii, ninaomba nitoe hoja ili bunge hili liahirishwe na lijadili, ili ikiwezekana basi umri uongezwe waombaji, ili wa vijana wetu walioko mtaani wenye sifa hizi wasinyimwe haki ya kuomba na kupata nafasi hizi. Nawasilisha Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Hebu naomba hilo tangazo Mheshimiwa Ng'wasi. Nisaidie hilo tangazo, siko nalo hapa, msaidizi kachukue tangazo. Mheshimiwa Waziri, kabla sijaitoa hii hoja, kabla sijampa nafasi Mheshimiwa mbunge ili aweze kutoa maelezo ya hoja yake, hiki kigezo cha miaka 25 kina sababu zozote? Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umesimama. Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kurespond niseme kwa swali ambalo limeulizwa au hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Kamani kwamba TAWA ni jeshi usu na vyombo hivi vyenye aina ya mafunzo ya kijeshi, umri ni kigezo muhimu sana katika kupima ukakamavu na uwezo wa kupokea mafunzo ya kijeshi. Na kwa hivyo wenzetu kwa uzoefu, wenzetu wa TAWA kwa uzoefu walionao na wahitaji wanayoyahitaji kwa nguvu kazi wanayoihitaji, wanadhani kwamba umri wa miaka isiyozidi 25 unaweza kumwezesha huyu mwanajeshi wanayemwandaa aweze kwenda kupambana na mazingira ya majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba nafasi zilizotangazwa hizi sio nafasi za graduates tu. Kama wako graduates watasubiri zingine zitakapotangazwa, kwa sababu serikali inatoa ajira nyingi sana. Lakini hawa kwa kweli tunawahitaji wanajeshi wanaokwenda kwenye training, waluke vihunzi, wapambane huko maporini. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo, huwezi kumchukua mtu mwenye miaka 35, 40, au kwa sheria ya utumishi Ajira zetu tunatoa mwisho umri usiozidi miaka 45. Ukimchukua mtu wa miaka 45, hakika kwenye mafunzo haya hawezi. Hawezi. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya kijeshi, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, na kwamba wanaotakiwa ni Watanzania hao hao na wapo sokoni wengi, na nafasi hizi zenyewe hazitoshi kabisa kuweza kuwachukua. Kwa hiyo tunadhani kwa madhumuni hayo, Mheshimiwa Spika, kwa kweli ndio dhamira ya TAWA, na hili limetangazwa tangazo hili na Sekretarieti ya Ajira na wamezingatia vigezo hivyo kama nilivyovisema. Asante Mheshimiwa Spika.
Umesema hili ni jeshi usu. Kuna tofauti yoyote kati ya jeshi usu na jeshi la Watanzania? Viko sawa ama hakuna tofauti ya jeshi usu na hilo?
Jeshi usu na majeshi mengine yanatofautiana. Mafunzo yanayotolewa kwa jeshi usu, na ndio maana kwa Kiingereza unasema paramilitary, ni ya aina ya kijeshi, lakini majukumu yake kutokana na nidhamu yake na aina ya kiwango cha ukakamavu unaohitajika, ndiyo maana hawa wahusika wanapata training zenye ujeshi. Kwa hiyo kwa maana ya tangazo lilivyotoka linawahitaji hawa wa kada za kawaida, ndio maana ni technician ambao ndio dhamira yetu kwamba wakienda, kwa mfano madereva, si kwenda tu kwenye udereva, lakini pia lazima kuwe kuna mafunzo ya kijeshi na watafanya kazi zenye aina ya wanajeshi katika operation zao. Kwa hiyo ndio maana tumesema hata kama ni dereva, lakini sio tu kuendesha gari, lazima uwe na sifa nyingine ya huu umri ili uweze kupata nguvu na uwezo wa kuweza kupambana na yale majukumu.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani akitaka tutumie kanuni ya 54 ili tuweze kujadili jambo la dharura, na ameeleza hapa kwamba udharura wa jambo hili unatokana na kwamba kuna vigezo ambavyo vimewekwa kwenye tangazo la ajira ambalo limetoka hivi karibuni, ambalo tangazo hilo litawazuia baadhi ya vijana kupata nafasi kwenye hizi nafasi ambazo zimetangazwa na TAWA. Waheshimiwa wabunge, jambo hili si mara ya kwanza kujitokeza leo hapa bungeni kuhusu vigezo vinavyotolewa vya ajira kwenye maeneo mengi, na maeneo haya ya jeshi na jeshi usu pia yameshawahi kujitokeza huko nyuma, na nadhani kwa makubaliano ya wakati huo sinayo hapa, lakini nakumbuka nadhani tulisema kwa upande wa jeshi kwa sababu wana vigezo vya ziada waachwe hivyo, na hizi taasisi zingine ziangalie nafasi zile ambazo hazihitaji hicho kigezo cha watu kupitia mafunzo hayo ambayo pengine kwa namna Mheshimiwa Waziri alivyoyaeleza, waweze kuchukua hivyo vigezo vya ziada, alafu mtu apeleke yale mafunzo ya kawaida kabisa. Sasa kwa sababu huwa linajitokeza kwenda na kurudi, nadhani ni muhimu serikali ipate ushauri wa bunge leo. Kwa hiyo ili ushauri ule watakaoutoa wabunge hapa muweze kuchukua upande wa serikali. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napitia hilo tangazo ambalo nimeletewa, bahati mbaya simu sasa si huwa zina vile vitu vya kubonyeza, nimemrejeshea mwenyewe. Lakini nilianza kwa kusoma kazi za dereva ambaye ameambiwa pale, kwa sababu kaambiwa vigezo, kaambiwa pia shughuli atakazokuwa anazifanya huyo dereva. Zile shughuli zilizoandikwa pale, hii miaka 25 sijaelewa, labda mbunge, kwa sababu nataka kuitoa hoja, nitampa nafasi atusomee mfano tu wa hivyo dereva, alafu tuone ni namna gani huyu dereva tunasema akaruke viunzi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, dakika 3, elezea hoja yako, itoe kwa bunge. Kama utaungwa mkono, bunge litapata nafasi ya kuishauri serikali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Nikianza kwa kusoma majukumu ya nafasi ya udereva. Moja, to drive the authorities vehicles. Mbili, to maintain vehicle logbook and movement records. Tatu, to maintain smooth running of vehicles. Nne, to make simple repair of the vehicles.
Na tano, to maintain vehicle cleanliness and service schedule. Mheshimiwa Spika, vigezo hivi ni vya dereva yoyote wa kawaida kabisa, mwenye mafunzo, mwenye cheti, aliyepitia kwenye mafunzo ya udereva. Na sambamba na alichokisema Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na hoja hizi za vigezo kwa muda sasa katika bunge lako tukufu. Na uliwahi pia kutoa mwongozo kwamba pale ambapo panahitaji mafunzo mahususi, basi watu hao wanaingizwa kwa vile vigezo vya kawaida na wanakwenda kupewa mafunzo kulingana na kazi watakazofanya. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tangazo hili katika vigezo vyake linataka kwamba hawa watu wawe ni graduates. Mheshimiwa Waziri amesema hizi si nafasi kwa ajili ya graduates bali ni watu wa kawaida kabisa. Vigezo vinataka mtu anaye apply kazi hizi awe ni graduate, either wa certificate, diploma au degree. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, kuna chuo pale Mweka kinachotoa hizi wildlife conservation certificates, Moshi, kinaitwa Mweka, ambacho chenyewe kinatoa degree ya miaka 3. Sasa mtu akimaliza form 6 aje aende akasome degree, Mheshimiwa Spika, anamaliza na miaka kama sio 23 ni 24. Ana mwaka mmoja tu kwa ajili ya kupata nafasi hizi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri, nafasi hizi ni chache, graduates wetu ni wengi, na hawa watu tusiwahukumu kwa uchache wa nafasi ambazo tunaweza kutoa, tuwahukumu kwa uwezo na wa kazi ambazo tunataka kuwapa. Kama sisi wenyewe hatujatangaza nafasi za kutosha, watu tumewasomesha wako mtaani hawana kazi. Sasa hivi umri hausimami, mtu ana miaka 26, 27, hata kama hatutafikisha 40 walau tuongeze mpaka 30 ili watu waombe kazi wakapewe mafunzo waweze kuingia katika nafasi hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja, wabunge wenzangu waniunge mkono ili tulijadili katika bunge hili.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa wengine wote mketi, wabaki wale wanaoomba kuchangia. Namba 1, namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, mmetoshea. Naandika hapa, nitakayekuwa naandika hapa namba zenu. Haya, tunaanza na namba 1. Si ndio nimeanzia huko. Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.